Huenda ikawa ni nyimbo mpya ya Founder TZ ambayo inaweza kutoka hivi karibuni, kwa sababu moja kati ya video ambayo inasambaa kwa kasi sana kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii hasa hasa TikTok ni video ambayo inamuonyesha Founder TZ akiwa anaimba nyimbo inayokwenda kwa jina la Rafiki wa Kweli. Kwenye video ambayo inaonekana ni Founder akiwa pamoja na baba mmoja wakiwa wamekaa kwenye kochi, lakini akiwa na gitaa lake akiburudika kuhusiana na nyimbo hiyo ya Rafiki wa Kweli ambayo alikuwa akiimba. Lakini katika video nyingine Founder anaonekana akiwa peke yake akienjoy kwelikweli, akinengua nyimbo ya Rafiki wa Kweli. Inaonekana nyimbo hii basi ndiyo nyimbo ambayo itakwenda kutoka hivi karibuni, kama ambavyo watu wake wa karibu ambao wamekuwa wakimsimamia Founder TZ waliweza kusema kuwa hivi karibuni ataachia ngoma yake moja ambayo itakuwa ni mwendelezo mzuri kuelekea kwenye kuachia EP yake ambayo imeandaliwa chini ya producer S2 Keys pamoja na Lizer Class. Sasa hii yote ni majibu kwa mashabiki ambao wamekuwa wakilalamika wakisema kuwa Founder TZ yupo kimya sana. Huenda anavunja ukimya juu ya hiki ambacho kinaendelea mitandaoni, kwamba watu wengi wamekuwa wakisema kwamba Founder TZ anatakiwa atoe ngoma ili watu waendelee kumfuatilia zaidi, yani aweze kuendelea kuwa masikioni mwa watu kama ambavyo ilikuwa hapo awali alivyotoa ngoma yake Anisapoti Nitatokaje, lakini kushirikishwa na Y Prince kwenye ngoma ya Msukule, ambapo kwenye ngoma hiyo umo ndani Founder TZ aliua sana sana. Sasa kipande hiki ambacho kinaonekana Founder TZ akiwa anapiga gitaa taratibu taratibu, lakini akiimba nyimbo ya Rafiki wa Kweli. Maneno ambayo yanatamkwa hapa kwamba nimempata rafiki wa kweli maishani mwangu, nimemuona rafiki wa kweli maishani mwangu. Bado ni kitendawili kwa Founder TZ hivi sasa, kwa sababu hakuna tamko la wazi la moja kwa moja kwamba ngoma hii labda inaweza ikawa inatoka hivi karibuni ama la, au ni ngoma ambayo iko kwenye EP. Lakini cha muhimu kabisa ni kuweza kusubiri hapa hapa ndani ya Zaidi TV. Kwa kusubscribe, kulike video zetu, kucomment na kushare, ndivyo ambavyo utaweza kupata taarifa hizi kwa haraka zaidi. Na hii ni